Habari mam.
Sawa.
Haki mam, pole sana. Nimekuwa nikipita hapa nikaona mmekaa hapa bibi.
Mm.
Kuja bibi. Utaki.
Mm.
Naona tu mmekaa hapa kweli mam.
Mm.
Kwa kweli niko na nikajifeel vibaya sana juu naona uko na watoto hapa mmekaa.
Mm.
Hii si hali nzuri sana kweli, na watoto wadogo na wachukulia, mimi niko na watoto.
Mm.
Nikafeel ni kama tu wale watoto wangu wenyewe niko na wao.
Mm.
Ya, nikawa ninajisikia vibaya sana nikasema kama naweza kuongelesha mam, sijui ninaona hali yako venye iko kwa kweli, pole na unatafutia watoto.
Eh,
Unaweza nieleza kidogo ni hali gani imekufanya hizi, ni mapito gani umepitia mpaka ukakuwa kwa hiyo hali?
mimi niligonjeka kama nikiwa nasoma.
Eh, ehe, eh,
Sasa nilikuwa naishi na babangu kama mamangu sasa waliachana.
ndio. Eh,
Si mamangu sasa vile alitoka,
eh,
nikaanzia kama hii ugonjwa hii.
ehe, ya,
Mm. Ikawa inatokelezea mpaka kwa macho, ndio nikashindwa hata kuenda shule.
ndio mam. Kai, kai, kai.
Kabidi tu sasa ni kukaa tu, baba kunipeleka kwa waganga, kwa mahospitali, saa kidogo.
Mm,
Baba aligonjeka mara moja na akafariki.
wawa. Eh,
Sasa usaidizi nikakosa juu unajua tu hata kwa mashangazi huwezi kaa vile.
ndio, ndio. Alafu pia umeolewa kweli?
Ni marafiki tu.
Oh, ni marafiki.
Mm.
Hey, pole, najua ni changamoto mingi umepitia kwa kweli mpaka mahali umefikia sio jambo la kawaida.
Mm.
Hey, kwa kweli ni pole sana mam kwa yote umepitia.
Mm.
Mi nimekuona pale nikafikiria niko na watoto wangu, nimeona tu umekaa hapa nikasema ni vizuri sana kama tunaweza kuongelesha.
Mm.
Alafu pia nimetamani tu kama niko na uwezo mkubwa kabisa, yani naweza kuchukua tu. Napenda sana, napenda nakuanga na mzigo wa kusaidia watu.
Mm.
Ya, lakini sio leo tu peke yake mam.
Mm.
Nitajaribu kabisa venye nitaweza, nikuwe na kutembelea once pa once na kupatia kakitu.
Mm. Mm.
Ya, maana najua unajua kukaa hapa kutoka asubuhi, jua inakupiga hivi na uko na watoto wadogo, saa zingine si saa zingine unapatanga challenge ya mpaka unaweza kosa.
Eh. Mm.
Wewe na saa hiyo watoto wanakutegemea, wanataka wakule.
Mm.
Enyewe pole kweli mam. Mimi nitajaribu kusimama na wewe kwa kidogo yenye nitakuwa nayo na nitajaribu kuona venye itakuwa kama Mungu atafungua njia kubwa tu, nikuwe na kutembelea once, once a while.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, ni pole sana kwa hayo yote umepitia.
Na wewe unaitwa?
Lakini tena ushaijaribu kwenda kanisani ukaombewa?
Eh, tunaendaga ile ya Moses.
Okay. Na pasta alikwambia ni ngumu sana hiyo kitu yako kupona venye uligonjeka hivyo ama inasikia ni ngumu?
Alisema kwa sababu si ya kunini, si ya kuzaliwa nayo, ni madawa tu.
Yeah. Okay.
Mm.
Sawa mam, usikuwe na shida, mi niko hapa nitakushika mkono venye naweza.
Mm.
Sio saa hii peke yake, nitakuwa nakutembelea tu mara moja kwa moja nawatembelea. Nikipata kitu nakuja naletea watoto at least wanakula. Najua ni hali ngumu sana unapitia. Si ndio mam?
Mm.
Kwa sahii niko na kidogo, sinaweza kukubariki mam kidogo na Mungu akubariki sana.
Mm. Asante.
Nimeshukuru sana hata kuwa na wakati na wewe, but ujitie moyo.
Mm.
Ya, huwezi jua njia za Mungu. Mungu anakuanga na mambo mengi sana. Mungu anaweza fungua njia kupitia watu tu, ukapata maisha yako iko sawa.
Mm. Mm. Eh.
Na watoto venye wanakaa hapa kwa jua wanateseka, Mungu anaweza kusaidia mama.
Eh.
Ndio.
Asante.
Sawa, mbarikiwe sana tuta.
Pia wewe.
Nitakuja kukuletea tamu. Sawa mama.
Mm.
Baba, poleni. Mungu anawapenda sana mam. Sawa.
Mm.
Sawa, mbarikiwe sana mam.
Asante.
Nashukuru sana.
Eh.
Haya.
Mm.
Okay. Nilikuwa nimepita hapa nikajisikia vibaya sana kuona huyu mama akiwa anateseka sana.
Amekaa hapo na mtoto wake wanaitisha, wanakaa tu kutoka asubuhi. Nikafikiria kama vile tu ni wale watoto wangu venye wanapopitia, so nikaona ni vizuri niwasaidie. Kuna watu wengi huku nje wanaishi maisha ya hatari sana, so unaweza ona wewe leo unakula, unarusha chakula, kumbe kule kule nje kuna mtu ambaye anateseka. So saa zingine ni vizuri kuwa na roho ya huruma. Kwa kweli nimehurumia hao mama. Ukiona ako na mtoto mdogo kama vile mnaona na kijana pale, inauma sana, but tunaamini Mungu kwamba ataenda kufungua maisha, atafungua maisha na mambo yatakuwa sawa. Ninatoka hapa natembelea wengine, kama Mungu ataweza kuwezesha venye ataniwezesha, sio hapa tu peke yake. So naomba Mungu aweze kututia nguvu kwa hiki kipindi na asaidie watu wake venye wanapopitia. Ya, mbarikiwe sana, nawapenda sana. Amen. Hey, habari? Uko salama eh? Oh, umetuona ukasema na wewe utokee kidogo. Hey. Na wewe unaitwaje?
Manze naitwa Peter, sinanga utiaji.
Eh?
Naitwa Peter.
Unaitwa Peter? Okay, kutoka unaishi wapi? Ama tu ni hapa tu unatembea tembea.
Si mimi ni brother ya Bakari, napenda God.
Okay. Sawa, nilikuwa nimekuja kutembelea hawa, so nikaona ni vizuri tu wafurahie kuwa na sisi.
Hiyo ni poa, hata mimi nafurahi kukuona.
Ndio. Yeah. Sawa basi.
Ungenibaia hata mimi sina.
Nikubaie hata kitu.
Eh, manze hata mimi sina.
Kweli, lakini usiende kukula hizi vitu. Hizi vitu nakula si nzuri, si ndio?
Poa poa.
Eh? Sawa basi.
Asante manze, nakupenda.
Aya, ubariki. Aya, sawa sawa, pamoja.
Eh, manze, nimekuwa boyfriend wako.
Aya, sawa, usikuwe na shida.
Thanks.
Ndio, ndio.
Nimeshukuru best yangu.
Eh, unaweza salimia watu kidogo, uambie maisha yako kidogo.
Nakam. Eh, manze.
Eh?
Mimi naitwa Peter.
Eh?
Proverbs chapter 3 verse 1 inasema, my son, do not forget my teachings, but let your heart keep my commandments.
Yeah.
Philippians 4:4 inasema, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Yeah.
Ecclesiastes chapter 7 verse 1, it says, a good name is better than precious perfume, and the day of one's birth is better than the day of one's death.
Yeah.
When you give love sincerely and unselfishly, give God because God is love.
Yeah, yeah.
Nimesema asanti kwa kupatana na beste yangu. Kenye mi naweza sema unakuanga rafiki yangu, yani mtu asikushukishie kwa maisha, uko na right.
Yeah. Yeah, yeah, ni kweli.
You are my friend, mtu yote asiwahi kukosea, yani unakuanga beste yangu, yani hiyo ndio wili yangu, na nikienda manzee,
Eh,
wewe ni arifu yangu, mtu yote asiwahi kushukishia.
ndio, ndio. Sawa, ubarikiwe sana na ukuwe na wakati mwema.
Hiyo ndio true heart yangu inanionyesha.
Ndio, ndio. Sawa, nashukuru sana.
Thanks man.
Aya, aya. Sawa, kama vile mmeona nimekutana na mtu mwingine hapo anajaribu kimwangalia tu bado hata yeye anahitaji usaidizi. So ni vizuri kutoa kidogo chenye uko nacho na Mungu atazidi kukubariki. Mbarikiwe sana, nawapenda na muwe na wakati mwema. Kwaherini watu wangu, ninawapenda, nitazidi kuleta more episode. Mbarikiwe sana.